Kuna watu kwenye comment waliniambia lengo la Marekani kutii Urusi kwa kila anachokitaka Urusi ni kuiua BRICS. Ni kweli kabisa kwa 100%, na Trump mwenyewe amekiri, na hii sentensi nilikuwa sijaipata. Huyu hapa Trump akisema anataka kuitenganisha Urusi na China. Ilikuwa ni makosa makubwa China kuungana na Urusi. Unajua staili ya Marekani kuitawala dunia ni kuhakikisha hakuna muungano wenye nguvu kama wa kwao. Yaani huo ni mpango ulio kabisa katika katiba yao, kuhakikisha ndani ya uso wa dunia hakuna muungano wenye nguvu kuwashinda wao. Na hiyo ni baada ya vita kuu ya pili ya dunia rasmi Marekani kupokea kijiti cha superpower. Walipambana kuidhoofisha Umoja wa Ulaya, wakafanikiwa. Wakapambana kuiua Soviet, wakafanikiwa. Na kulikuwa na vinchi kama vina nguvu nguvu katikati ya Ulaya, kama wale tuliopita shuleni tulisoma nchi kama Yugoslavia. Ilikuwa ni socialist country, wakaipasua pasua. Marekani ndo waliua huo umoja wa Yugoslavia, wakatengeneza vinchi vidogo vidogo, sijui Croatia, sijui Kosovo. Huo ulikuwa ni mpango wa Marekani. Kwa hiyo kila kwenye uso wa dunia penye muungano wenye nguvu wenye kupinga sauti kutoka Washington ni lazima kuivunja. Sasa kuna muungano umezaliwa ambao kwa hakika ndio unaoitawala dunia kwa sasa, muungano wa Urusi na China. Hiyo power ni kubwa kuliko haielezeki. Wanaoweza kuielezea power ya Urusi na Mchina ni Wamarekani. Nikupe picha kidogo hii power ilivyo kubwa. Wamarekani wametumia zaidi ya dola bilioni 350. Nasema ni zaidi ya dola bilioni 350 kwa sababu katika ukaguzi wao wanasema pesa iliyoenda kwa Zelensky ni nyingi sana. Wao kama wao wanavyodai zaidi ya dola bilioni 350. Bado Ulaya nao walitoa kama dola bilioni 100 na. Kwa hiyo zaidi ya nusu trilioni, yani kama bilioni 600 plus imetumika ndani ya miaka mitatu ya vita ya Ukraine, na wameshindwa mbali sana. Na waliokuwa wanapigana naye hakuyumba kiuchumi, cha zaidi uchumi wake umekua. Hiyo lazima iwatishe wa Marekani kwa kiasi kikubwa. Vita ni shibe, kama una njaa huwezi kupigana. Warusi wanapigana wameshiba. Ni nani anawapa chakula? Je, wanakopa au wanasaidiwa? Hawakopi, hawasaidiwi, wanafanya biashara. Wamefukuzwa katika soko la magharibi, wameenda soko la mashariki. Moja ya kitu kinachowaumiza Waamerika sasa hivi namna ya kuitenga Urusi na Mchina. Msikilize kwanza Trump anavyosema ya maneno yake kwa kinywa chake kwanza, alafu ndo niendelee kuongea.
The one thing you never want to happen is you never want Russia and China uniting. We united them. It's a shame. The stupidity of what they've done. Well, I'm going to have to ununite them, and I can think I can do that too. I have to ununite them.
Nitawatenganisha. Sisi ndio tuliowaunganisha. Ni makosa makubwa, ni upumbavu. Umemsikia mwenyewe, Wamarekani wanajua China ndo namba moja kiuchumi duniani. Wamarekani wanaita China our economic adversary. Mrusi mwenye nguvu kijeshi, our enemy. Yani Mrusi kwenye katiba ya Marekani ni adui, enemy kabisa, ameandikwa our biggest enemy is Russia. So adui wa Marekani kiuchumi na adui wa Marekani kijeshi ni marafiki. Marekani atakuwa upande gani? Unajua ndani ya Marekani kuna watu wanaitwa deep state. Deep state ni kikundi cha watu ambao wanaamini wanaitawala Marekani na mfumo mzima wa uendeshaji wa nchi ya Marekani. Hata Tanzania tuna deep state. Yaani ndani ya sisi kuna watu wanaamini wao ndo wanaiendesha nchi iende wanavyotaka wao. Yaani kwa kifupi wana control rasilimali na riziki za Watanzania. Kwa hiyo wale American deep state ambao wanaamini wana control riziki za Wamarekani, ambao Trump sasa hivi anapambana nao, waamini kwamba zile zama za zamani za kuitawala dunia kimabavu zimeisha. Yaani hawa deep state wana ile illusionary mind kwamba unaweza ukaitishia Urusi kama tulivyokuwa tunaitishia zamani, au unaweza ukaitishia China kama tulivyokuwa tunaitishia zamani. Yaani our deep state wanaamini katika military confrontation. Kwa Trump anawaonyesha wazi tumetumia kiasi gani, halafu tuliokuwa tunamyumbisha wala hajatetereka. Zaidi zaidi uchumi wake unakuwa. Tu apply method gani?
Hawa inabidi tuwatenganishe. Wataitenganishaje? Ndo wanaanza kudili na Urusi. Kwa hiyo mlioniambia kwenye comment kwamba kwa nini Marekani anakuwa mtiifu kwa Urusi kwa kila anachosema Mrusi, ni kweli kabisa, lengo ni kumchomoa Mrusi kwa Mchina. Alafu wakishaachana kama Marekani anavyotaka, ndo Marekani aanze kudili na kila mmoja, kumyumbisha kila mmoja kivyake vyake. After separating them you can deal them individually, ndilo neno lao wanalotumiaga. But when they are together you cannot deal with them. Wakiwa pamoja huwezi kudili nao, watenganishe ndo udili na kila mmoja. Kweli nguzo ya BRICS ni Mchina na Mrusi, kama ilivyo nguzo ya NATO ni Marekani. Kwa hiyo hapa kuna mchezo unacheza. Putin aimalize NATO kabisa, au Wamarekani wavunje ushirikiano wa Mchina na Mrusi. Hakuna kitu Wamarekani wanakipenda kama muungano usioelewana. Yaani wanapenda wabaki wao tu wenye sauti katika sayari hii. Ukiangalia staili ya uongozi ya Trump ndani ya Marekani, kwanza anaifagia deep state kwa kudili na zile corruption, kwa kuingia zile taasisi ambazo zilikuwa haziingiliki kama hifadhi ya dhahabu. Unasikia ameingia huko sehemu ambayo zaidi ya miaka 70 wanadai, sijui 60 sijui 70 haijawahi kukaguliwa. Trump anataka akaikague, maanake ilikuwa ni deep, yani it's a deep state business, kwamba wewe ni nani unataka kujua huko. Yaani hata rais akiwa rais haruhusiwi kujua kinachoendelea katika hifadhi hii. Kwa hiyo mpango kabambe wa Trump ni kuiseparate China na Urusi. Ndio maana kila analotaka Mrusi, Marekani ni ndio. Unganisha na hii sentence ya Trump, mimi ndo nao uwezo wa kuwatenganisha hawa. Kivipi? Kubaliana na matakwa ya Putin. Je, watu wanauliza Putin ni mtoto kiasi hicho kusahau yale ambayo Xi alimsaidia kipindi cha vita? Utakuwa ni utoto uliopindukia kusahau yale yote ambayo jinsi Xi Jinping alivyombeba katika ugomvi huu. Na katika kuonyesha kwamba Putin hajamwacha Xi Jinping katika huu ugomvi, katika mkataba wa maridhiano wa Marekani na Urusi kuhusiana na Ukraine, Xi Jinping anataka awe mezani. Yaani ujumbe wa Uchina unataka na wao wawepo. Nikupe hii brief kama hujui. Na Putin anaandaa mazingira ujumbe wa China uwepo katika kusainiana maridhiano ya kumaliza hii vita ya Ukraine na Urusi, kuonyesha jinsi gani hawa mabwana hawawezi kuachana. So vita mpya ni Wamarekani wanapambana kwa separate, kuwatenganisha wa China na Warusi, huku wao wenyewe ndoa yao ikiwa shakani. Je, NATO itasurvive? Kwa hiyo hapa kuna vita kubwa. Ili NATO isurvive, ndoa ya Urusi na Mchina ife. Ndoa ya Mrusi na Mchina ikiendelea, NATO hawana maisha tena, kwa sababu kilichojaa kwenye akili ya Marekani ni kuua ndoa ya Mrusi na Mchina. Ulaya hakuna, there is no coalition. Yani Ulaya hakuna muungano. European Union hawawezi kuamua jambo pasipo kwenda Washington. Sasa hicho hicho ndicho Wamarekani wataka wakitengeneze kwa Warasha na Wachina, kwamba wasiweze kuamua mambo yao pasipo kupanda ndege na kwenda Washington kupokea order. Ndio narudi kule kule ninachowafundishaga watu, world order. Kwa hiyo vita kubwa ya Marekani ni kuirudisha world order, kwamba Washington ndo wanatoa order na dunia nzima inafuata. Hakuna reverse gear ya multipolar world order. Wakubwa ni wengi, tuko kwenye wakubwa ni wengi. Marekani anapambana kurudisha mkubwa ni mmoja. Anafanikiwaje kurudisha mkubwa ni mmoja? Tenganisha muungano wa Urusi na China. Makosa yalikuwa kwa kina deep state kuamini kwamba zile njia walikuwa wanazitumia zamani kuwa muungano wa mataifa mengine wanaweza wakatumia kwa Mrusi na Mchina. Hicho kitu sitaki kuamini, hiyo imeisha. Sio kweli BRICS itayumba, ila hapa ni kuimalizia Marekani kabisa ili NATO ife. Tutarajie tuangalie alichokiapia Trump kwamba yeye ndo anaweza kutenganisha Urusi na China. Kilio kikubwa cha Marekani ni China ana nguvu sana. Unajua, moja ya kitu ambacho Amerika wanajiringia ni kuwa na soko zuri ambalo kila mtu anapenda kwenda kuuza biashara yake pale, lucrative market, lakini kihalisi sasa hivi soko kubwa ni China la watu bilioni plus. Hakuna mtu anawaza kwenda kuuza product tena Marekani, na hapo ndo hasira ya Amerika kwamba soko lao ni la kawaida sana. Leo hii, zamani unavyosikia soko la dunia ambalo Wakenya walituringia sana, ilikuwa ni Ulaya na Marekani. Ukiweza kupeleka product yako ndani ya European Union and America, tayari wewe ni tajiri. Sasa kuna soko lingine la mashariki, Chinese people, unaishi vizuri, na aliye prove hiyo ni Mrusi kipindi cha vita, amefungiwa soko la magharibi, ameenda soko la mashariki na amesurvive na uchumi wake umekua. Kazi kubwa ya Trump tenganisha Urusi na China. Sisi ni watazamaji, atafanikiwa? Tuendelee kuwa watazamaji, tumwangalie. Elimika usiwe msomi.